Right, mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya The Blessed One. Tuko hapa na mama askofu katika uaskofu wa kanisa la Kianglikana Maseno Kaskazini, ambaye anatueleza mengi zaidi kuhusiana na mothers, kwa sababu leo hii ni siku ya kina mama. Tunawasherehekea kina mama, na yeye akiwa mama wa kwanza katika uaskofu huu, basi tunapiga mkao naye, tunapiga story naye, tueleze mengi zaidi. Na ni mama yangu pia. I'm proud to say that she's also my mother.
Yes.
She's also my mother. Ukiona nikifanya vizuri ni kwa sababu yeye, na ukiona nikifanya vibaya hiyo ni yangu.
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo. Ya baba yake.
Ukiona nikifanya vibaya hiyo ni yangu. So karibu tena.
Asante sana.
Before we went for a break, ilikuwa nimeintroduce single motherhood.
Yes.
Lazima labda kwa definition, yule mtu mwenye elewi single motherhood inamaanisha nini?
A single mother ni yule ambaye ako na responsibility ya kulea mtoto au watoto. Anaweza kuwa aliwachwa kwa ajili ya kifo ya mume wake au alipata mtoto huyo kimakosa, Nje ya ndoa, nje ya ndoa.
Nje ya ndoa. Manake mtoto si makosa.
Anate mtoto si makosa, ni kweli munaye. Ehe.
Yeah.
Au nimesema ya kwamba anaweza kuwa alipata mtoto nje ya ndoa au mume wake alikufa au through divorce. Yeah.
Na tunaona trend inazidi kukua sana. Kitambo it was unheard of, mambo na single motherhood. Manake ukiangalia in our African setup hakukuwa na hilo pengo zaidi. Kama mume angeenda ungerithiwa na bado maisha inaendelea. Lakini kwa sababu ya vitu vimebadilika, ndo tunaona single motherhood imekuwa sana. Alafu kitambo pia divorce were very unheard of, but siku hizi divorce ziko. By the way, do you believe in divorce? It's controversial, yes.
But the Bible also says something on that.
Yes.
Ya kwamba it is only unfaithfulness that can make one divorce.
Yes. Kwa hivyo Biblia pia inaruhusu divorce.
Biblia pia inaruhusu.
Na tukibaki hapo hapo kwa factors zenye zinaweza lead kwa divorce, unfaithfulness, but unakuta wakati mwingine abuse, kuna psychological abuse, emotional abuse, physical abuse.
Yes.
And wakati tunasema hivi kuna mwenye anapitia hayo maneno, sijui unaweza mwambia vipi? Is it a way to divorce ama namna gani tunapitia abuses?
Kwa kweli mambo yanayojiri wakati huu ni magumu vile. I don't know, people are going through mental problems ama ni hali ya maisha yanayoleta haya yote. Tumeona familia nyingi zikipitia those abuses, the physical abuses, mental tortures, financial strains, and all that. My advice to such like families is that we have to seek counseling. And I can't actually say you divorce, because the Bible says that God has joined the two, and it is only death that can do us part. My only advice is seek counseling services, those who are going through such tough moments. Don't keep to yourself.
Share your problems, as a problem shared is half solved.
Yeah.
And also take life positively. Yeah, I think that's what I can say.
Divorce should be the last resort.
Divorce should be the last resort after you have tried the other means.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, but not the only means. Ni sawa sawa. So pale kwa single motherhood, maybe what's your take on that, and how does it affect mambo na Christianity, mambo na kuendelea kwa your union? Manake from vigezo vyako na vyenu vya union ni kwamba kidogo single motherhood it's maybe kama ndo imebidi kabisa tu kuadmit kwa ile union, but haifai kuwa the way. So what can you say about single motherhood?
Kwanza ningesema hivi, there are those who become single mothers by accident, and there are also those who become single mothers by choice. Although God's purpose is to humanity that those who have been joined together, nothing should separate them apart from death. As a church, we face such challenges graciously because it is only God who knows the heart of one. I want to thank God also because these mothers, some of them have accepted themselves, taken the responsibilities fully, and most of them, they have forged ahead with life.
Yeah.
Na kwa hawa single mothers, ili kuingizwa katika chama chetu cha Mothers Union, pia tuna vigezo ambavyo tunaangalia. Tunawachunguza, kisha tunaangalia pia maisha yake yako vipi na Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia haya yote, pia tunaangalia ametimia umri gani. Anapoangaliwa kwa haya yote na mwenyewe kukubali maisha aliyomo na kukubali maisha ya hapo mbeleni, basi tuwa tunamruhusu kuingia katika chama hiki.
Na umesema single motherhood inafanyika by choice and by accident.
Yes, yes.
Na ukiangalia by choice imekuwa nyingi zaidi because by accident there is nothing we can do about it. It's maybe God's purpose for someone's life. You can be married after 2-3 years, then your husband dies na unabaki kuwa single mother. Hii by choice kwa nini imeongezeka, and what role does the church has to play kuensure that kidogo, manake it's a very controversial topic.
Yes.
People say single mothers kidogo ina reduce discipline, manake mtoto mwenye amelewa na wazazi wote na mwenye amelelewa na mzazi mmoja kuna tofauti kubwa zaidi. Kwa nini inaongezeka hii mambo ya single motherhood by choice?
Yes. Single motherhood by choice inaongezeka kwa wingi, maybe one, according to me, you find watu wanaogopa the responsibilities, the huge responsibilities that go along in the marriage setup. Unajua, anapoangalia mambo ya mume, mume anakuwa kama mtoto.
Mara soksi hakuna, imepotea, ehe. Mara chakula on time, Mtoto wako watatu kwanza, yeye unamweka wa kwanza.
Kama kuna watoto wawili, mume anakuwa mtoto wa tatu. Aha.
Ehe. Mara chakula kinatakikana on time. Mara nguo zinatakikana zifuliwe na zipigwe pasi. Kuna responsibilities nyingi ambazo zinaenenda na kuwa mama wa nyumba. Kwa hivyo kwa wengi who are not ready to go or to carry out those huge responsibilities, they feel like wacha nikae kivyangu. After all, God has blessed me with a job. I'm able to take care of my child or my children. I'm able to take care of myself.
I don't want to account to anyone.
I don't want to account to anyone ati chumvi umeweka nyingi kwa mboga, pesa hizi umepeleka wapi? Yeah.
Wow. Na umesema mtu ako na job, unadhani pia technology imechangia kukua kwa single motherhood?
Sana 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 technology imechangia kwa wingi.
Kivipi?
Mtu anaposoma katika mtandao na anaona ya kwamba wenzake walio single wamejiendeleza kimaisha, anaposoma katika mtandao na kuona ya kwamba the abuses involved in marriages, anaposoma katika mtandao na kuona the frustrations the married people are going through, anaona it's better I just stay alone.
Akae single. Aha. Na unadhani kidogo umesema frustration yenye married people are going through, unadhani marriage still has does it play its purpose? Bado marriage iko that lucrative kama ile ya wazazi wetu na ile yenu sasa na mama zenu?
Kidogo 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 kuna kuzorota kwa mambo kadhaa, sio vile marriage ilivyokuwa hapo awali. Marriage ya wazazi wetu ilikuwa ya kuvumiliana, kuzoeana na kufunzana na kuendelea mbele. Lakini marriage ya wakati huu, mtu aliye pengine aliyeona ni msomi, anaona kurekebishwa kunakuwa kugumu na mwenzake. Utapata wengine wanataka kujisimamia wenyewe, hawataki ile what we call control, to be controlled.
Na.
Utapata wengine hawataki ile hali ya finances zao kuwa managed by others or their spouses. So unapata mambo mengi yamezorota, na pia tunakosa familia zile ambazo tunaweza ita the role models za kuwa copied ama kuigwa na wengi. Familia hizi ukizipata ni chache mno, kwani nyingi ni zile zimezorota ama
Zina misukosuko
zina misukosuko mingi. Kwa hivyo utapata hawa wasichana wetu wadogo au wavulana wetu hawa wadogo wanakosa wale watu wa kuiga
na wana opt to singlehood.
na wana opt wakae kivyao.
Japo Biblia pia inaruhusu kukuwa single, lakini kwa sababu ni Mother's Day tuna celebrate mother, nao ni mothers ambao wana originate kwa marriage, na ndio maana tumeleta swala la ndoa kidogo.
Yes.
Tukirejea nyuma kwa mambo na singlehood, maybe what role does the church play kuensure that hii singlehood inakuwa managed, single parenthood kunradhi, inakuwa managed in a way?
The church also actually has a big role to play. One, we have the mentorship programs where we sensitize our young girls on the precautions to take.
We also have, the church also organizes for empowerment programs. This one is to give schools or provide skills for self-sustainability. Also, the church organizes the seminars and conferences. And in this, we address on matters to do with marital, where we teach our young people, especially we teach our people, especially the young people, on how they can best handle the marital problems using the healthy solutions other than quitting their marriages. We also have organized the workshops for teenagers, where we teach them on how they can grow up, on how they are supposed to live, on how they are supposed to carry out themselves, and how, even when it comes to entering into marriages, how they are supposed to go about it. Also, the church has what we call the pastoral visitations, where they visit the Christians, teach them on the Word of God, and through those teachings, you find that their relationships with God and others grows well.
Yes. Wow, it's a very nice discussion we are having here, Mama, and thank you so much for availing yourself kuweza kutusaidia kuelewa mambo moja mbili tatu kuhusiana na motherhood.
Thank you. Asante.
Generally, role ya mama ni role ambayo no one has disputed that ni role kubwa zaidi.
Yes.
Lakini kuna wale wa mama ambao wana neglect watoto wao. Sijui by choice, sijui by accident, lakini wana neglect watoto wao. Sijui, what can you say about that?
Kwa kweli kukua mama, it is a godly thing. Na kila ambacho ninge advise wa mama wenzangu ni kuwa children are a gift from God. And we have so many people outside there who are admiring to have children, but they don't have. So if we are blessed with children, let us give them our best, give them the best education you can, take good care of them in the best way possible, and guard them jealously so that no one or nothing can harm them.
Na tunaona kwa institution hapa tuko na Masinde Muliro University, tunaona cases reported each and every day kwamba mama ametoa mtoto akamtupa.
Yes.
Do you think somehow the church has failed kuweka yale maadili kuhakikisha kwamba kama ni sex ni in marriage? Kwa sababu hawa watoto wanaotupwa wanatupwa kwa sababu they are unwanted, wanakuja wakati ambao haujafika.
Hautakikani.
Labda has the church failed somehow kuweza kuelekeza hawa wasichana wetu, vijana wetu kwa ujumla?
You are right, my son Munai. Kwa kweli kama kikanisa tumepungukiwa pahali. Kwanza, I'll start with the parents themselves. Wazazi wetu wenyewe wameachia jukumu kubwa walimu. Wazazi wanaogopa kuzungumza na watoto wao, kuwaelekeza jinsi ya kuishi, jinsi ya kurelate with the opposite sex. So jukumu hili lote limeachiwa mwalimu.
Kama kanisa pia tumelegeza mwelekeo kidogo, kwani hatuna vile vikundi vya kukaa na watoto wetu kama wachungaji, kama viongozi wao, tukizungumzia hawa. Na kama viko ni vichache mno, au kama pia viko pia muda ambao tunavipatia ni mchache mno. Vijana wetu wengi pia hawana nafasi ile ya kuketi na viongozi wa kanisa wakazungumziwa.
Wanasema ni wase watene.
Ndio hao.
Sisi ni digital, hao watene watatuambia nini?
Sasa ndio hiyo tunachukuliwa kuwa analog, wao ni digital.
Aha, aha. Wow.
Yeah.
Na kama mama wa dayosisi, labda ungependa nini kifanyike? Umeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba swala hili at your own individual level, at your own personal level, you are trying your best kuweza kuhakikisha kwamba you play that role, hata kama wako mbali, the fact remains that they are your daughters and sons.
Yes. As a mother to many, kila ambacho ninachofanya, kwa sababu siwezi nikafikia kila mmoja wao. Kwa wale ambao tunafanya kazi nao, hasa katika dayosisi hii, wachungaji wangu, hao ndio wakati ambapo tunapokutana tunazungumzia jinsi ya kuweka mikakati mashinani kule. Kuna mipango ambazo tumeweka ile ya kukab ama ya kuleta hawa watoto wetu karibu. Kwanza ujue ya kwamba wako mbali na sisi kwa sababu ya era ya wakati huu, lakini tumeweka mikakati kwanza ya kuwavutia kuja kati yetu, na pia tunajaribu ile gap iliyoko kati ya youth, the young and the old, tunajaribu kuinarrow it. Kisha tuna yale mafundisho ambayo tumeweka mashinani ambayo tunafanya kila kikundi, especially the teenage groups. Kuna wale ambao wamemaliza college hapo katikati, kuna wale ambao wako high school, kuna wale ambao wako university, kuna pia wale ambao wako in primary section. So vikundi hivi vyote huwa tunaviweka kando, kwa sababu huwezi chukua mtoto wa primary umweke pamoja na wa university. Mafundisho ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hivyo tumeweka mikakati hizi, tunajaribu kutafuta walimu tofauti, the mentors. Pia tumejaribu kutafuta vikundi ambavyo tunaweza attach mtu mmoja. Kwa mfano, tuko na Compassion yetu hapa Maraba ambayo tunatafuta walimu kadhaa. Compassion hao ni watoto wetu pia. Kwa hivyo tunatafuta wale role models in different families. We attach one or one to a group of 5 children so that hii familia ikaweze kuwakuza kiroho na kimaisha na maadili.
Na maadili. Wow.
Na tumeona ikifanya vizuri.
Tumeona mkono wa Bwana.
Amina, amina, amina.
Wow. It's so nice. It's so nice to have you here. Labda tuki draw to a close of our discussion, hakuna refu ambalo halina ncha, halina mwisho. In your all undertakings as the head of mothers hapo kwa diocese, what are some of the challenges you are going through?
There are many challenges we are going through, or I, as the mother, am going through. One, we have the financial strains.
You find that there are very many people who need to be assisted. You have the willing heart, but your finances cannot be able to cater for all.
But where there is a way, where there is a will, there is a way.
There is a way. Yes, yes.
Yes.
The death rate is also high.
Mm-hmm.
We are losing so many of our Christians.
Mm-hmm.
The Christians who are ready to work and to support us. So we feel at times we are lonely, but we know everything happens together for good.
Mm-hmm.
We also have developments in the diocese, which we want to put up just for the diocese to be self-sustainable. And you find that coming up with such huge or big developments for self-sustainability, actually, it is a problem. But I want to thank all my Christians. They have come out well to wamekuja, wamejitolea vilivyo kuchangia the conference center that we are just about to start building.
Yes.
Pia Wakristo pia wamejitoa kwa wingi kuchangia mradi wa wamama, construction of rental houses. Na tunaona wakifanya vizuri. Kwa hivyo it gives me the peace of mind.
Aha. Na hapo hapo, where's the future of mothers in this diocese?
Yes.
Where do you see, from where you see tukikaa hivi, unaona wapi? Unaona hii movement ikifika wapi?
Ninapoangalia hivi naona hii movement ikienda mbali. Ninaona wamama wengi wakikuja au wakimkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yao. And that is the greatest thing yenye nafurahia muno. Pia ninapoangalia ninaona kikundi hiki cha wamama kikiguza na kusaidia watoto wengi mitaani. Kuna wale watoto wengi ambao wanaitwa the street children wamepotelea huko. Ninaona kikundi hiki cha wamama kikiguza na kikifikia wengi.
Wow.
Kuna wale pia ambao shetani amewakomboa na kuwapotezea katika vinywaji tofauti.
Mm-hmm.
Watoto wetu wachanga wamepotelea katika vinywaji na mambo yasiyofaa. Ninaona kikundi hiki cha wamama kikivutia. Nikitoa mfano mmoja, wakati mmoja wa Talent Week tuliweza kutembelea vile vikao vya vinywaji, yani bars, na tuliweza kuhubiria, tukapata kumbe hata kule kuna watu ambao wanataka hili neno na haliwafikii kamwe.
Wow.
Kwa hivyo tuliona watoto wetu kule wakitushukuru, wababa zetu kule wakitushukuru, wakituambia turudi tena siku nyingine. Na lililonifurahisha ni kuwa pia wakasema, oh, hatujatoa sadaka mama.
Uh-huh.
Wakatoa sadaka yao. Kwa hivyo ninaona kikundi hiki kikifikia watu wengi mno waliopotea na wale ambao wanaishi maisha ya chini.
Wow.
Kwa hivyo naona tukivutana pamoja.
So the future is bright.
The future is very bright.
Wow.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante.
Siwezi maliza na kuomba ufanye vitu vitatu. Cha kwanza, angalia ile kamera yetu, salimia the mothers in your life.
Yes.
The mothers in your life that have helped you to be where you are.
Yes.
Alafu nikuulize, when you were young, did you ever dream of becoming Mama Askofu?
Yes. Ai, asante sana Munai kunikumbusha ya kitambo.
Mhm, mhm.
Nakumbuka nikiwa darasa la 3 na mwalimu wangu aliyeaga dunia, Mwalimu Horipa Onyango.
Darasa la tatu nakumbuka mwalimu.
Aliweza darasa la siwezi kumsahau.
Mimi hata hapa kole sikumbuki.
Na muenzi muno, na muenzi.
Aha.
Wakati huo mwalimu alituuliza ni nini ambacho tungelitaka kukua tukikuwa wakubwa. Kuna wale waliosema madaktari, walimu, na mimi nikasema nataka kukua president.
Eh?
Na kuambia kicheko kilichokuwa pale.
Uh-huh.
Wenzangu walinicheka,
A young girl, very tiny, dreaming to be a president.
hawakuona naweza kuwa. Hata mimi pia, hata nikasema, kwani nimesema nini? Little did I know that nitakuwa president wa wamama.
Yes. Wow.
I'm really humbled.
Amen.
I'm really humbled.
Amen. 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 Wow. So every dream is valid.
Every dream comes true.
Wow. Depending on how you work on, lakini ukidream na uende ulale.
Yes, yes, yes. You dream and you work on it.
Yeah.
Yeah.
So please talk to your mothers, wale wa mama kwa maisha yako ambao wamekuimpact na kukufanya uwe jinsi ulivyo. Unaweza salimia watatu kwa sababu ya muda, alafu wengine watasema ulitusahau sijui nini. Salimia tu watatu. Then talk to mothers out there on this special day. Ni kipi ambacho unapaswa kuweza kufanya? Kuna wamama ambao wanapitia changamoto, kuna hao single mothers wenye tumezungumzia. Please, a word of encouragement, alafu tukifunga utufungie na maombi tafadhali.
Asante, asante.
Yes.
Kwanza nataka nimshukuru mamangu Joyce na mamangu mkwe Mama Desma Kwea. Popote walipo wamechangia vilivyo au vizuri mno katika maisha yangu. Na pia namshukuru Mama Emeritus, Mama Margaret Okech. Amekuwa wa kunielekeza kwa mambo mengi, amekuwa my role model. Namshukuru sana. Nawashukuru wamama viongozi wale ambao tunaita the clergy wives. The clergy wives are playing a great role in this diocese. Na ninaona wakiguza moyo wangu sana. Kwa hivyo kile ningeliwaambia ni kwamba let us forge ahead, let us live a faithful life, a focused life, and let us give to our best to the work of God. Kisha kwa wamama wengine wote wa diocese hii ya Maseno North, nataka niseme asante sana na hongera mno kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Munachangia kwa mambo mengi, munachangia kwa vitu vikubwa au miradi ambayo tuko nayo, na tunaona mkiguza maisha yetu kama familia. Na kwa wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali, kile ningeliwahimiza ni kuwa don't think that you are alone. You are not alone. God is with you. God has great love for you. He has great compassion for you people. Kwa hivyo, let us look on the positive side of our lives, and God will make it for us.
Amen.
And as our theme says, we can do all things through Christ who gives us strength. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you so much for availing yourself.
Asante, asante.
This is a rare opportunity.
Thank you.
Unajua kukaa na mama alafu tena kwa TV.
Hey. Yes, kwa TV ya kuambia.
Tushazoea huko nyumbani. Tunaleta mambo ya nyumbani kwa TV.
Eh.
So please, thank you so much. Receive our greetings and we celebrate you for the great role you are playing in the diocese.
Amina.
May God fill you.
Thank you.
May God give you enough strength.
Thank you.
May God give you resources to continue with the good and the perfect work you are doing.
Thank you. Thank you. Asante, asante.
Alafu mwisho tuombee sasa tunapohitimisha makala.
Asante sana. Asante sana, nichukue muda hii Muda huu kusema asante hata kuniwezesha kukua katika studio hii. Nimefurahi sana.
Karibu.
Mungu awabariki.
Thank you so much.
Asante. Na tuombe. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you with thanksgiving in our hearts. We thank you, Lord, for you who you are and to our lives. We thank you, Father, for all that you have done unto us. We thank you for the gift of life, Lord, that you have given us. We thank you for this far that you have brought us as a diocese. King of glory, we humble come before you this morning with thanksgiving in our hearts for all that we have discussed in this place. It is my prayer and desire that, Lord, it should have impact in the lives of your people. Thank you, Lord, even as you raise more mothers, more people to work together with us and to move with us on this journey. Thank you, Lord, for this studio. How I pray for thy blessings to be upon it. I thank you for my son, Munai. May you bless him. May you prosper him. May you meet with the desires of his heart. We thank you, Lord. We love you. We exalt your name. In Jesus' name, we believe and pray.
Amen.
Amen.
And may everyone say amen.
Thank you. Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji, asante sana mami.
Asante.
Thank you so much. Mtazamaji, ndo awamu ya pili ya The Praise Mix, tunafika ukingoni, lakini ati sio ati tumemaliza kipindi. There's still one more hour to go. Me, DJ Viano and Bilha Welomba. Yes, tuko pale kwa awamu ya tatu ambayo is all about artistic. Takuletea latest gospel hits, takuletea triple vote request, alafu takuletea motivational quote of the day kuweza ku sum up and ku back up the blessings of God this Sunday. Kwa hivyo usikwende mahali popote, tupatane in the third hour. Bilha Welomba and DJ Viano, take it away. Mi nachukua ndege na kutana na nyinyi papo hapo.
Wow.
Sawa sawa.